Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Ni siku nyingine tena leo tukiwa hapa katika jiji la Dar es Salaam ndani ya studio bora za Kishki TV. Umwonaye hapa kushoto kwangu ni Alhabib Ramadhani aka Kishki wa Mkundi. Huyu bwana tulikutana naye ama tulikuwa naye katika ziara ya Sheikh Nurdin Kishki aliyoifanya kule mjini Morogoro, na mlishuhudia, mliona pia clip ile ambayo Sheikh aliweza kumtembelea katika ofisi yake. Ni moja kati ya vijana ambao mashallah wana mapenzi makubwa sana na Sheikh Nurdin Kishki, hatua ambayo imepelekea hata katika ofisi yake ile ya mambo ya aluminium ameamua kuweka jina la Kishki Aluminium. Wengi wakidhani kwamba ofisi ile ni ya Sheikh Kishki, lakini hapana, hata Sheikh Kishki mwenyewe ilikuwa afahamu kama kuna kijana ametumia jina lake katika ofisi yake. Siku ambayo tulienda mjini Morogoro kwa ziara ya Sheikh Nurdin Kishki, Habibi nilikutana naye msikiti mkubwa pale wa BAKWATA, akanieleza namna gani anampenda sana Sheikh Nurdin Kishki, akaniambia vile ambavyo ameamua paka ofisi yake kuipachika jina la Sheikh Nurdin Kishki. Na mimi nilipopata wasaa wa kukutana na Sheikh nikamuelezea, na Sheikh akafurahi kusikia wapo watu waja wa Allah wanampenda kwa ajili ya Allah. Sheikh akasema inshallah basi kama amekuomba nikamtembelee, nitaangalia wasaa wangu tutafika. Alhamdulillah, Sheikh licha kwamba alikuwa amechoka sana, lakini bado akathamini thamani ambayo kijana huyo ameionyesha kwake. Sheikh akasema mashi, tunaweza tukaenda. Basi alhamdulillah tumefika katika ofisi yake na mlishuhudia kile ambacho Sheikh alikisema. Kubwa, Sheikh alimuuliza ndugu yangu Kishki wa Mkundi huyu, una changamoto gani katika ofisi yako?
Nikusaidie nini sasa? Hebu nabi.
Mashine mpya nataka. Hii hapa imeisha sana, inanisumbua.
Mashine inauzwa bei gani?
Inauzwa 500,000 na msumeno wake.
500,000 msumeno. Inapatikana wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Una namba ya nani katika hawa vijana wangu?
Wauzaji
Vijana wangu hawa niliotembea nao.
Mashi, Abdullahi Mashi.
Mashi eh? Basi wiki ijayo Mashi atakuletea mashine mpya.
Takbir!
Sawa bwana?
Na alhamdulillah Sheikh aliahidi na leo Sheikh ametimiza ahadi yake. Na siku ya jana alhamdulillah Sheikh alinikabidhi kiasi cha shilingi 500,000 kwa lengo la kumpatia mashine ndugu yangu Ramadhani huyu wa Mkundi, Kishki wa Mkundi. Na nikampa taarifa, Habibi akafunga safari kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kuja kuifuata zawadi yake. Na uzuri ni kwamba tumeenda wote madukani. Eh bana, tuambie tumenunua bei gani?
Tumenunua 400,000 na shilingi 90,000.
Taban alisema ni 500,000, lakini kweli pale tukaongea ongea nao mwisho akasema 490,000 ndio tukanunua mashine hii. Sasa Habibi, hii ni zawadi yako, ni ahadi ambayo Sheikh Nurdin Kishki alikuahidi. Kabla hatujakwenda kuifungua, au tuifungue kwanza?
Tuifungue kwanza.
Tuifungue. Muhimu sana. Sasa akasema bwana kana mashi bwana, wale wamenekea vichwa vya mbuzi kwenye boksi. Fungua mwenyewe mashine ya kwako wewe hii.
Mashaallah, mashaallah. Mashine ndo hii.
Ndio wenyewe. Fungua tuone, watu waone pia hapa. Hebu kameraman ionyeshe vizuri kabisa.
Mashaallah. Mashaallah.
Allahu Akbar. Hii ndio wenyewe, hii ndio ulisema hii. Habibi Ramadhani akiwa anatoa mashine yake hii ambayo amenunuliwa na Sheikh Nurdin Kishki. Mashallah, thamani yake ni shilingi 490,000. Ndio gharama ambayo imetumika kununua mashine hii Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sasa ungekuja na mashine zako tukatest vitu hapa hapa au
Ah, hamna. Tena testi yangu kwa ofisini.
tena kutestia ofisini?
Naam, naam.
Okay, mashine ndio hapo umeiona Habibi eh? Haya, hapana shaka watazamaji pia wameshuhudia. Tunaonesha hii kwa sababu Sheikh Nurdin Kishki aliahidi ahadi hii, naamini mlishuhudia ile ahadi yake. Kwa hiyo tukaonelea tuikabidhi hapa mshuhudie kama ambavyo Sheikh Nurdin Kishki aliweza kuahidi. Kwa uwezo Allah ametimiza ahadi yake kama ambavyo kijana amemuomba amsaidie mashine ili iweze kumsaidia kwenye mambo yake, na Sheikh Nurdin Kishki kwa mapenzi ambayo kijana huyu ameonyesha kwake akaona kwa ajili ya Allah aweze kumpatia mashine hii. Habibi, neno lako kwa Sheikh Nurdin Kishki unamwambiaje? Alikuahidi na leo alhamdulillah ametimiza ahadi yako, ametimiza ahadi yake, amekamilisha jambo la kukununulia mashine ambayo ulihitaji.
Hakika leo nina furaha kubwa isiyokuwa na kifani kumuona shekhe wetu, shekhe letu Nurdin Kishki kutekeleza ile ahadi aliyoniahidi. Wallahi Mwenyezi Mungu amfungulie ambariki, amjalie katika sehemu yake aliyoitoa ya pesa, amuongezee Mwenyezi Mungu. Na vile vile nina furaha sana,
Naam habibi.
na vile vile nina furaha sana ambayo kiufupi nashindwa kujieleza.
Ndugu yetu furaha imemzidi kina. Ukisikia furaha inazidi kina na maneno anaishia kuzungumza ni kwa sababu hajui aseme nini. Kama ambavyo tufahamu, furaha inapokuzidi wakati mwingine pia ndio maana wengine wakashauri hata usiseme kitu kutokana na furaha. Lakini kwa uchache tu malizia kile ambacho nataka kusema habibi.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie, amfungulie shekhe wangu Nuruddin Kishki, ampe sia na afya njema, amjalie pale alipopunguza amuongezee zaidi shekhe wangu. Wallahi hili jambo ni kubwa mno, kubwa mbele ya Allah, kubwa mbele ya jamii. Mimi sikutegemea kama ningepata hii mashine. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amfungulie kabisa shehe wangu.
Vipi, tunalala Dar es Salaam ama leo tunarudi Morogoro?
Leo tunarudi Morogoro, maana mke wangu mamie Shekhele kanambia ole wako ulale, na ninakuomba usilale, uwahi kurudi. Kachukue mashine kisha uwahi kurudi nyumbani. Sitaki ulale Dar es Salaam.
Allahu Akbar. Ona watu walioshikwa na wake zao wao. Ndoa yako na miezi miwili vile au mwezi mmoja.
Ina mwezi mmoja, maana nimeoa tarehe 14 mwezi wa 8 2023. Alhamdulillah.
Kwa hiyo shemeji kwambia ukienda kwa Sheikh Nuruddin Kishki akikupa mashine tu safari.
Kanambia ole wako ulale, akikugea mashine tu urudi nyumbani haraka, sitaki ulale nje. Morogoro na hapo Dar es Salaam si mbali.
Mtazamaji wa Kishki TV, mpaka hapa tuna la ziada. Kumbuka hii ni mashine ambayo Sheikh Nuruddin Kishki alimwahidi ndugu yetu huyu kwamba alimuuliza changamoto yake, akasema anahitaji mashine katika ofisi yake ile ambayo anayo ni ya muda mrefu sana, ina changamoto chungu mzima. Sheikh akamwambia basi inshallah nitakutafutia mashine mpya, ambapo aliulizwa gharama yake akasema ni 500,000, na Sheikh ameniomba ni mwakilishe, madhali ameshaahidi amenikabidhi. Basi alhamdulillah, uzuri ni kwamba nami amana ya Sheikh nashukuru na najivunia pia nimeifikisha kwa ndugu yangu Ramadhani Kishki kama ambavyo vile Sheikh amepanga. Mpaka hapa tuna la ziada. Ndugu yangu Kishki wa Mkundi, nikutakia safari njema.
Kishki TV, nuru ya dini yako.